I think I just addressed that in the last point where these scenarios are going to be important. You know, have we scored already? Are we leading 1-0? Maybe we need to score another one to get to penalties. We need to score two more. Are we then in the second half going with two or three strikers, or pulling one striker off, putting an extra midfielder on? Or in relation to what is going to be needed in the time, what scenario or what actions are happening within the game, what are they doing, what have they planned? Are they playing a four defense line with both wingers falling back, making a six defense line? And that will inform me and my technical team to be able to act and react accordingly. And sometimes in the last match, it looked like we didn't make any changes, but there were a lot of tactical changes within the game. There were a lot of positional swaps. There were a lot of fullbacks coming inside, fullbacks being a little bit deeper within the game. So in the first 10 minutes, for instance, there was already two different formations being played in the first 15 minutes where we had to swap it up already. So although you don't see a substitute a lot of the time, there are a lot of structural changes within the game to give us the advantage. You don't create 18 moments and these 18 shots, although off target, 6 on target or 7 on target, but there were even better moments where we could have created big, big chances. And these are due to the structural changes within the team. And don't be fooled that in this game is going to require a lot of changes, a lot of adaptations within the game. And sometimes that's making a triple sub, and sometimes that's making no sub.
Okay, thank you, coach. I have two questions.
Your name and your media.
My name is Serelia Ayubu. I come from Mwananchi Communication. The first question is, Simba created several promising chances in the first leg at Egypt, but he struggled to convert them into goals. So how do you prepare your team's attacking efficiently ahead of the returning match? And the second question is, if Simba fails to overturn the deficit on tomorrow, did you take full responsibility?
The responsibility is always on my shoulders, and that's for sure. You know, the players, I allow them to do the job, and I take all the pressure on myself, and I'll continue to do that, no matter what the results. I think you don't come to a big club like Simba without knowing that responsibility. In relation to the chances created, like I said, the amount of chances we created in the last game, we need to create more. I can only hope that we create bigger, clearer chances for the players to be able to convert. If you talk about our meetings and our preparation for this week, there was one meeting where we spoke about rest defense, where we spoke about defensive actions where they can hurt us, because it's very important to keep a clean sheet. But there was two very important meetings as to how to create chances, how to put numbers into the correct areas to be able to create more chances. Our players converting, I trust them. I know we try to create the mentality that if you miss the first chance and you're running into the near post, don't stop running into the near post because you're afraid of missing the second chance. No, keep making the run, keep putting yourself into the position. So that is a clearly, sometimes it's a positional, structural positional to create these chances. Sometimes, and these are the finer details we have to work on and speak about and work on the training session, where to position ourselves to be able to create more chances and to create better clear-cut chances. And I trust the players that they are able to then go out, and I know our fans will be behind us from the first minute, because it's going to be a high-intensity game, that's for sure.
Thank you, coach. Now it's the time for the captain, Mohamed Hussein. Welcome. It's a time on behalf of players.
Assalamu alaikum.
Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri kabisa. Naweza kusema maandalizi yameenda kwa 99%. Kwa hiyo leo tunakuja kukamilisha 1% ili tuweze kukamilisha 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaivusha Simba kuelekea katika hatua ya nusu finali.
All is well in preparation for 99% from the players. Mohamed Hussein, captain from Simba Sports Club. Questions?
Asante, naitwa Salome kutoka Mtanange TV. Swali langu kwako Zimbwe, sasa hivi mnaenda kwenye huu mchezo hapo kesho mkiwa tayari mmepoteza mabao mawili mbele, wenzenu wapo huko, inakuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wa wachezaji? Ukitazama nyuma huko mashabiki wameshatengenezewa imani kubwa kwamba hii wanavuka. Kwa upande wenu tayari mmetanguliwa mbele, ni ngumu kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
Ugumu upo na sisi kama wachezaji tunatambua jukumu ambalo lipo mbele yetu, na ukizingatia kwamba hakuna ukiangalia mashabiki, wanachama na kila mtu na kila Mtanzania ambaye anapenda mpira, matarajio yao ni kwamba kesho tunafanya vizuri, lakini matarajio hayo yanabebwa na sisi wachezaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba na niwaombe wapenzi na kila mtu ambaye anapenda mpira ajitokeze kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia sisi kama wachezaji tumejiandaa nacho vizuri na tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba ile imani ambayo wao wanayo kwamba hii tunavuka na tunavuka kweli.
Pass the mic to the lady with the orange.
Asante, naitwa Fani Franco kutokea 7 Media. Ningependa kujua kutoka kwako kama captain, utimamu wa wachezaji umezingatiwa kimwili na kiakili kuelekea mchezo huu muhimu?
Swali zuri, kwa sababu ukiangalia mchezo tayari ushafika, kwa maana kwamba tuna siku moja tu ambayo ni kesho. Kwa hiyo kama wachezaji, kila mchezaji yupo vizuri, na niseme tu kwamba kila mchezaji ana hamu ya kucheza mechi ya aina hii, na ukizingatia kwamba tupo nyumbani mbele ya mashabiki wetu ya 60,000. Kwa hiyo ni kutoe hofu au niwatoe hofu wa Tanzania kwamba kila mchezaji yupo tayari kuhakikisha kwamba anaipambania timu.
One last question.
Naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sports. Swali langu, 80% ya kikosi cha Simba hawajawahi kukutana na scenario kama hii, tofauti na 10% ambayo nyinyi mpo. Mara nyingi mmekuwa mkikwama kuvuka kwenye hatua ya kwenda nusu fainali. Unazungumziaje kama wachezaji, ikiwa ni mkongwe umecheza mara 6 robo fainali, unazungumziaje na wachezaji wengine kina Ahoua, Ateba na watu wengine kuhakikisha kwamba mnaibadilisha historia hii ya miaka 6 kuwa sehemu ya furaha ya wanasimba?
Kwanza kabisa neno la kwanza ambalo nimewaambia ni kwamba hii hatua ambayo tupo ni hatua ambayo kila mtu kashaifanya. Yaani tusijivunie hii hatua ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo jukumu lao kubwa ambalo limewafanya leo hii wapo Simba ni kuhakikisha kwamba tunatoka katika hatua hii na tunaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba wachezaji wangu ni waelewa na tupo tayari kwa ajili ya mapambano na kuhakikishia kwamba kesho tunavuka.